Nataka nionyeshe namna ya kusevu majina kwenye Google account, na hii inasaidia endapo simu yako ikipotea. Inaisaidia sana majina yasipotee na namba zisipotee. Kitu cha kuzingatia zaidi ni uwe na Google account, umeona, au Gmail. Uwe na Gmail yako na password yako usiweze kuisahau, maana ukisahau tu inakopo haina faida ya kusevu hayo majina kwenye Google account, maana kinachohifadhi hayo majina ni hiyo Google account ambayo ndio hiyo Gmail na password yake uweze kuikumbuka. So tutaenda namna ya kufanya. Unachoenda kufanya, unaenda kwenye foni, unafungua, kisha unaandika namba ambayo unataka kwenye Google. Naandika ya kwangu hapa, hii najitungia tu, nimejitungia ya kwangu hii hapa, nataka ni save. So nikishaandika hapo, naingia hapo kwenye kialama cha kujumlisha kimeandikwa create new account, nafungua. So ukishafungua hapa sasa, ukifika sehemu ya majina, unaangalia hapa juu palipoandikwa saving to, ndo hapo hapo itabidi hapa kwenye saving to ionyeshe akaunti yako, akaunti ya Google ya kwako wewe, hii hapa, ambapo ya kwangu mimi imeandikwa ni kennyali21@gmail.com. Hiyo ndio akaunti yangu mimi ya Google. Lakini ukiona imeandika mtandao wa simu, mfano imeandikwa labda hivyo saving to phone contact, ujuage hapo unahifadhi kwenye simu. Lakini ukiona imeandikwa mtandao labda Airtel, maana unahifadhi kwenye mtandao wa Airtel, na hivyo hivyo kwenye ukiona imeandikwa kwenye kama hivyo Vodacom, ndio hivyo hivyo inakuwa. Kwa hiyo inatakiwa ionyeshe Google account yako. Kwa mimi nachagua ya kwangu hapo, hiyo hapo hivyo. So ikisha onesha hivyo, unaandika sasa jina lako hapo, ambapo jina langu mimi, jina ambalo nataka kusave hapa, naandika mfano boss. Nimeandikwa hivyo, nimeandika hivyo. Kwa hiyo na mimi alama ya tiki ambayo ipo juu kabisa huko kwenye kona juu upande wa kulia, na mimi hivyo. Kwa hiyo hapo inamaanisha namba yangu ishajisave kwenye Google account. Hata simu yangu hii ikipotea, hii namba haiwezi ikapotea. Cha msingi tu ninayo Google account yangu.